Maisha yana siri nyingi sana ni moja ya msemo maarufu zaidi nchini Tanzania. Leo hii ukimuuliza Mheshimiwa Job Ndugai ni kipi hasa ambacho kilimfanya ajiuzulu nafasi yake ya spika wa bunge la Tanzania, pengine atakwambia ni stori ndefu, lakini hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuiangaza historia ya Job Ndugai, kuanzia safari yake ya maisha, kuwa kiongozi, na mwisho wa siku tutaangaza sababu zilizofanya ajiuzulu. Hiki ni kisa cha Ndugai na Rais Samia. Ilikuweje? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, sasa tuanze. Job Yustino Ndugai alizaliwa mnamo tarehe 21 Januari ya mwaka wa 1963. Hivi sasa ana umri wa miaka 61. Taarifa zinaeleza kuwa alisoma shule ya msingi Matare. Alianza shule ya msingi mnamo mwaka wa 1971 na kuhitimu mwaka wa 1977. Akiwa shule ya msingi, Job Ndugai alifanya vizuri kweli kweli, kwa maana alifaulu na kufanikiwa kujiunga na shule ya sekondari Kibaha. Shule hii ya Kibaha ipo jijini Dar es Salaam. Alifanya vizuri pia kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Kisha Job Ndugai akapata fursa ya kwenda kujiunga katika shule ya Old Moshi High School mnamo mwaka wa 1982 hadi mwaka wa 1984, ambapo alisoma kidato cha tano mpaka kidato cha sita. Shule hii ya Old Moshi High School inapatikana Kilimanjaro nchini Tanzania. Mpaka hapo tagundua kwamba Job Ndugai darasani alikuwa ni mwenye akili kweli kweli. Baada ya kumaliza kidato cha sita, Ndugai alipata stashahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka katika kituo cha Mweka College ambapo alijiunga mnamo mwaka wa 1986 hadi mwaka wa 1988. Baada ya hapo, Job Ndugai alienda katika vyuo mbalimbali kikiwepo chuo cha UDSM. Hivyo Job Ndugai ni moja ya kiongozi ambaye amesoma kweli kweli katika suala la elimu, hakubahatisha, yuko vizuri hasa. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba Job Ndugai alianza kufanya kazi na serikali ya Tanzania mnamo mwaka wa 1988 ambapo alikuwa katika Wizara ya Utalii na Mali Asili. Alikuwa na cheo cha afisa rasilimali za wilaya. Na mnamo mwaka wa 1993 Ndugai alikuwa meneja wa pori la akiba Selous na baadaye akawa mkurugenzi katika miradi ya Western Serengeti, na alipata nyadhifa mbalimbali mpaka pale alipoamua kujikita katika siasa. Katika siasa aligombea ubunge katika jimbo la Kongwa jijini Dodoma na kupita, na alipita kwa kishindo kweli kweli na kuwa mbunge wa jimbo hilo la Kongwa. Na kutokana na Ndugai kuingia bungeni, alipata nyadhifa mbalimbali. Alikuwa mjumbe wa kamati ya bunge na baadaye akawa afisa mkuu na mwenyekiti wa bunge, kisha akawa naibu spika wa bunge la Tanzania. Na baada ya kutoka kuwa naibu spika wa bunge la Tanzania, ndio akawa spika wa bunge la Tanzania. Na hapo ndipo balaa lilianzia. Kama Ndugai akiambiwa rudishe siku nyuma, basi angerudisha ile siku ambayo alichaguliwa kuwa spika wa bunge wa Tanzania. Ndugai alichaguliwa kuwa spika wa bunge mwaka wa 2015 chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa sasa ni hayati, na baadaye alikuja kujiuzuru mnamo Januari mwaka wa 2022 chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni sababu zipi zilizofanya ajiuzulu? Ndio tunakwenda kuziangaza hivi punde tu. Mtazamaji, na kukumbusha, kama bado haujasubscribe hapo pembeni, bonyeza alama ya kusubscribe ili usipitwe na makala hizi nzuri na za kusisimua kutoka hapa Bongo Super Media. Nisikupotezee muda wako, wacha tuendelee sasa. Sababu ambazo zilipelekea Job Ndugai ajiuzulu ni Ndugai alisema maneno haya: serikali ya Rais Samia imekopa TZ shilling trilioni 1.3 wakati miradi iliyopo nchini Tanzania inaweza ongozwa na kuendeshwa na tozo wanazotoza Watanzania, kwa maana zile kodi ambazo Watanzania wanazitoa na tozo mbalimbali ingeweza kuendesha miradi ya Tanzania. Nisimnukuu sana, embu msikilize hapa Job Ndugai.
Juzi mama Ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka?
Naam, umemsikia vizuri Job Ndugai akifafanua, na wakati akisema maneno hayo alikuwa yeye ndio spika wa bunge la Tanzania. Na siku chache baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimjibu Job Ndugai. Embu msikilize hapa Dr. Samia.
Iko wapi kwenye katiba? Ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito? Sikuona. Ndugu zangu, ndicho kinachotokea, kwa sababu huwezi kuamini mtu mzima na akili yako unaenda ku argue tozo na mkopo 1.3 trillion as if ndo kwanza imetokea Tanzania, wakati toka tumepata uhuru ni mikopo kwenda mbele, na katika mikopo yote huu ni mkopo mzuri ever. Hey, mtu na akili yake anakwenda kusimama ana argue, ni uhuru wake kusema chochote, lakini mtu mnayemtegemea, mtu ambaye mna matumaini naye, mtashirikiana naye kwenye safari ya maendeleo, hutegemea atasema hicho. Unategemea labda atakuwa na uelewa, na hasa kwa sababu mabajeti yote, mamikopo yote, taarifa zote za kiuchumi ndani ya nyumba yake ndo zinapita. Lakini ni 2025 fever, wasamehe.
Naam, nadhani umesikiliza vizuri sana alichoweza kukizungumza Dr. Samia, lakini pia umeweza kusikiliza vizuri sana kile ambacho amekizungumza Job Ndugai, kwa maana waliweza kukinzana katika mtazamo, fikra, na kama siku zote watu wamekinzana katika mtazamo ama katika fikra pamoja na ndoto, ni ngumu sana vitu hivyo kwenda pamoja, kwa sababu kila mtu ana jicho lake. Lakini tu ikumbukwe tu ya kwamba kutokana na maneno ambayo aliyazungumza Dr. Samia Suluhu Hassan na kutokana na kuwa wawili hawa tayari wamechengana kimitazamo, basi moja kwa moja Job Ndugai yeye mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote, bila shinikizo la namna yoyote ile, aliamua ajiuzuru. Ilikuwa ni Januari mwaka wa 2022 ndipo Job Ndugai akaamua kujiuzulu nafasi yake ya spika wa bunge la Tanzania. Tena alisema hajashawishiwa na mtu, na nafasi hiyo imechukuliwa na Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ndiyo alikuwa naibu wake. Hivyo basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndiyo sababu Mheshimiwa Job Ndugai kujiuzulu nafasi yake ya spika wa bunge. Lakini pia kama ambavyo unafahamu ya kwamba hapa nchini Tanzania zipo timu mbili kubwa kweli kweli, kwa maana Simba na Yanga ndio timu kubwa hapa nchini Tanzania. Hivyo basi Mheshimiwa Job Ndugai ni shabiki kindakindaki, unaweza ukasema hivyo, ama kwa lugha nyingine vijana wa mtaani wanasema ya kwamba ni shabiki lialia wa klabu ya Simba Sports, kwa maana Simba Sports ikifanya vibaya anaumia kweli kweli. Mheshimiwa Ndugai ni shabiki hasa wa klabu ya Simba, wale mashabiki wa klabu ya Simba, na mkajitambulisha hapo katika sehemu ya comments. Na kwa kuhitimisha tu, Job Ndugai ni baba mwenye familia na mke wake anaitwa Fatuma Mganga. Na kufikia hapo, mtazamaji wa Bongo Super Media, mimi sina la ziada katika video hii, naweka nukta, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.